Amen. Tukae, tukae, tukae watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa tunaimba hivi, siku gani leo? Mkuu, mkuu, mimi nikisimamishwa hapa huwa sina utaratibu, si muungwana sana. Sasa hivi nikuacha nikusumbue, nivumilie tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Leo hata ukicheka mpaka ukaanguka ukafa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi, nimekaribishwa hapa kufungua kwa sababu huu ni mkutano wa watumishi wa Mungu. Huwa tunafungua kwa neno la Mungu kwa ufupi. Na sasa hapa natamani iondoke hii jua linimulikie, maana hizi taa hazitoshi. Mtanisomea? Okay. Mtu mmoja nisomee. Hivi tunaanza na utaratibu gani? Ni huu. Nisomee Methali. Mpatie speaker. Speaker mic. Methali, na huu ndio neno la kufungua mkutano. Halafu na maelezo kidogo Roho Mtakatifu atakaonipa kuelezea. Nayo si mengi sana. Methali 9 na mstari wa kwanza
Mithali 9
hadi wa 6.
Mstari
Methali 9 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Hekima yake saba.
Hekima ameijenga. Hebu rudia.
Hekima umeijenga nyumba yake,
Hekima ameijenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba.
amezichonga nguzo zake saba,
2. Amechinja nyama zake,
amechinja vinono vyake,
umechanganya divai yake,
akachanganya na
andalia meza yake pia.
ameandaa meza yake pia.
3. Amewatuma wajakazi wake
Ametuma wajakazi wake
mahali pa mjini palipoinuka sana.
nje huu.
Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Aliyepungukiwa na kunywa.
ukanywe divai iliyoichanganya.
Ndiyo.
6. Enyi wajinga,
Enyi wajinga,
acheni ujinga mkaishi,
acheni ujinga mkaishi,
kaende katika njia ya ufahamu.
mkaende katika njia ya kufahamu. Baba, asante kwa siku ya leo. Ni siku ya pekee ambayo Mungu uliweka tukusanyike kwa kusanyiko hili jipya kujenga ufalme wako. Asante Bwana. Nami nisimama hapa kufungua mkutano wa kanisa hili la Assembly of God Gospel Church International ambalo Mungu umetupatia. Uanze pamoja, umeanza pamoja nasi Unamaliza pamoja na siku ya leo, amani yako itamalaki. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia hapa, halafu nikapaki hapa, nikapaki hii. Wafalme 4 mstari wa 30 hadi 31. Wa kwanza 4:30 hadi 31. Mpe nani? Mpe hapo. Ehe. Ndio. Yuko mbali. Wale wa mbali sana. Ehe.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 30.
Ndio. Falme wa kwanza 4:30.
Hekima ya Suleimani
Hekima ya Sulemani
ikapita hekima ya wana wote wa mashariki
ikapita hekima zote za wana wa mashariki
na hekima zote za Misri.
na hekima zote za Misri.
31. Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote,
Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote.
kuliko Ethani mwenye Zerahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi.
Ndio.
Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
Hekima ya Sulemani ikaenea mataifa yote yaliyomzunguka.
32.
Na moja tu, komea hapo.
Amen.
Yesu asifiwe. Leo tumekusanyika hapa, sisi ni wajenzi, tunaujenga ufalme wa Mungu. Hii ni nyumba mpya.
Amen.
Nyumba mpya hii inajengwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo tumelisoma la kujenga nyumba hii ya AGGCI katika Methali 9 inasema hekima amejenga nyumba yake na amechonga nguzo zake saba. Nguzo saba. Haleluya. Nguzo saba ambayo itafanya nyumba isimame isianguke kwa nguzo saba. Kwa tafasiri yake, nguzo saba inajengwa na roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu unajuisha inajenga ufalme wa Mungu, ufalme ambao hautaanguka kamwe. Tuko pamoja? Hii nyumba inajengwa kwa neno la Mungu. Sulemani ni mtoto wa Sulemani, wa Daudi. Daudi alikuwa mzee, alipozeeka akawaita Israeli wote, akawaambia Israeli yote mnisikilize. Mungu aliniambia kwamba nimjenge nyumba, lakini hatimaye Mungu akasema kwamba hutaijenga wewe, atakuwemo mtoto katika nyumba yako atakayejenga, maana umepigana vita mno. Sasa baada ya kuzeeka Daudi akaiasa Israeli. Israeli, Mungu aliniambia mtoto atajenga nyumba ya Bwana ni huyu Sulemani. Huyu kijana Sulemani. Yuda na Israeli kashangilia. Nchi ilikuwa haijagawanyika. Wakapiga makofi. Akamgeukia kijana, na wewe Sulemani mwanangu, Mshike sana Mungu wa baba yako. Mungu ambaye alimwambia kwamba amemchagua Daudi ambaye atamjengea nyumba iliyo imara, iliyojengwa na roho saba za Mungu. Sulemani akawa msikivu kwa sauti ya wazee, akatii sauti ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia Daudi akaamua akamwambia Mungu, ninaomba unijalie hekima ya kutoka na kuingia katika watu hawa. Mungu akaitika huko mbinguni akasema, la, sijapata ona mtu kama wewe. Nilifikiri wangu ni uombe dhahabu, almasi, madini yote, we tajiri kupita wote. Umeomba hekima kwa ajili ya watu wangu, wakusanye watu wangu, ijenge Israeli. Sasa mengine marupurupu, hata tokea tajiri kama wewe, maana hayo ni marupurupu. Hekima ameijenga nyumba yake, ndivyo itakavyokuwa HGCI. Haleluya! Sulemani alienenda katika ushauri wa wazee, alifaulu. Israeli ilistarehe. Halafu hekima yake kuzidi hekima ya wasomi walioko Misri. Maana hekima ya Mungu inapita wasomi waliosoma darasani. Maana unaweza ukawa dokta, profesa, lakini ukajaza makaratasi kichwani, lakini roho empty. Bwana asifiwe. Haleluya. Sulemani akafanikiwa. Bado ananyoa ndevu, bado ana uwezo wa kuongea. Alianzisha tarehe 23 mwezi wa ngapi? Wa 3 2017, baada ya Askofu Mahene kuondolewa. Kapiga simu nikamwambia, alipiga simu Mahene na mimi nikamwambia Mgunda, akasema ni hivi, tuitishe mkutano ufanyike huko kwenu. Ukafanyikia huko kwetu, tukajali wajumbe tukawa 27. Ni mkutano wa kwanza kabisa 27. Na mwenyekiti aliyeitisha mkutano akafiwa na mshirika wake hakuja. Akatoa, akaja yule askofu, tukaongea naye, akasema yeye hana watoto wanne, hana hajakwenda na washirika. Kulikoni? Kilichosababisha ni katibu ikabadilishwa ikaletwa na hiki tini namba. Oh, yo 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 yo. Namna hiyo. Sasa hii mambo imekuwa kubwa. Tukakubaliana hivi sasa hili jambo tulipeleke kwa wazee. Tumtupie nani? Mzee ni nani? Mzee Mfuko ni mwenyekiti wa wadhamini. Ndipo nikaelewa kwamba mdhamini kumbe ni mkubwa sana na ana mamlaka makubwa sana. Nilikuwa sijui vizuri, nikaelewa. Ikatumwa kwa mzee, alafu tutamtumia na mzee mwingine ambaye alikuwa ni askofu, makamu askofu mkuu. Sawa, ni wazee. Kikao cha watu 20 ngapi? Na 7. Maana yule aliyealika akasema mtakayopitisha tuko pamoja. Tukarusha, ikaingia kwa mfuko ki. Mfuko alikuwa ni mzee mmoja mfupi sana. Mfupi sana, kwa Kisukuma tungesema kafupi. Maana sisi tunatumia ka. Ukiwa mwembamba ka fulani, ukiwa kafupi ka fulani, ukiwa ni fulani. Kafupi, mfupi. Lakini ni mzee. Ilipofika pale ikazunguka na kwamba namba ikaongezeka, ilipoongezeka akaitisha, sauti yake ikapaa, akaitisha mkutano Msimbazi.
Ambayo na mimi tena sikuenda, nikapata shida. Alipofika kule Mfuko akasema hivi, hizo habari nililetewa, kama ni za kweli au sio za kweli, mimi niliziamini. Mfuko akasema hivi, hili ni kanisa haliwezi likabebwa na Mahena, naweza kalibeba likakomea njiani. Yule aliyekuwa ananiambia sawa sawa na ngoma nzito kumbeba mtu ambaye ana nguvu, hana nguvu sawa sawa, inaweza ikakomea wapi? Njiani. Hii sio wala ya Mgunda wala si ya nani, hii ni ya mtu mmoja mashuhuri mwenye misuli ya kutosha Mbeya, kwa Asumwise Mwaisabila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoongea wanamwangalia hivi, maana yuko hapa, lakini kwa sababu ya mzee, kumbuka ametoka tangu ujanani, anatembea na Mungu. Mungu huwa anawekeza pale. Mzee hata akiwa anapwata pwata tu hapo hapo hapo, usidharau baba. Mungu ameshawekeza pale. Alipotamka Mfuko ya kwamba hii inabebwa na Mwaisabila wa Mbeya, wala sio wewe. Katibu wake atakuwa Jacob Madaha wa Mwadui. Mahene utakuwa makamu huyo huyo. Niliambia hivyo. Ila wewe Busungu umepewa uwe askofu wa kanda kwenye kikao. Na mimi nikasema kwamba Wapemba wanajiona kwa vilemba, Mfuko na Mwaisabila. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wazee wamesema imebidi tufanyaje? Lakini kumbe bwana kumbe ni kweli bali unabii. Kako hapo bwana. Kafupi. Tembea kidogo Mahena ikachanganya mambo pembeni. Tukasubiri moja. Leo tunashuhudia ngoma imefika mahali mzee ameifikisha mahali anapotakiwa. Hallelujah! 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 Haya, tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wazee bwana, tujifunze hilo na Mungu mimi akanifundisha hilo, ni somo limekaa. Sileta kuleta rongorongo kwa wazee. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa EAGT. Mwaka 91 tukapata usajili kutoka TH. Tukakutana, wazee wakakaa. Kipindi kile mwaka 91 nilikuwa kijana mimi, huku kichwani kwa sijamwagiwa unga huo. Na mimi najishangaa tu inakuwaje, ila kwa sababu sioni huko, mimi naona sawa sawa. Niwe nimependeza, niwe nimesifai, ila kwa sababu sioni huko sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kikatiba Kikatiba inasema hivi, tunatangaza siku 90 ya uchaguzi. Ingepita siku 90 ufanyike uchaguzi. Lakini kipindi kile tulipokusanyika, wazee wakakaa wakasema ni hivi, pamoja na katiba inasema hivyo, sisi tunasema hivi, huyu mzee Kulola aisukume hii mpaka miaka 5. Ili nisikilize, ili kwa sababu tumetoka kwenye mvutano, kwenye mgongano, mpaka wengine hatueleweki eleweki. Kwa miaka 5 inapokoma hivi tayari tumeshafahamiana kwamba huyu yukoje, huyu tayari. Hata tunapoingia kwenye uchaguzi mambo bomba. Kwa Waswahili wa leo wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wazee wamesema inabidi tukafanyaje? Mkutano wote ikabidi tufanyaje? Maana wazee tukadunda. Tena miaka ile tulikutana kama hivi, hakuna mgeni hata huyu. Mgeni rasmi alikuwa mzee Kulola na makamu wake na katibu wake. Hakuwepo mgeni wa hata huyu. Yaani kama hivi tulivyo leo. Tukasereka. Asi YGT imejipanua. Sasa vijana wakaingia kama Rehoboamu. Wakaja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini kwenye pwagaja hiyo yapo masalia ya wazee. Tumeenda, tumeseleka, tumeseleka, leo tumefika. Lakini juzi wazee wakakaa. Ninaposema wazee ni halmashauri kuu, wakina Chambi. Ingekuwa kisiasa, waziri mmoja alienda Kenya miaka ya nyuma, Nyerere alienda Kenya kule Kenya, akaenda na mawaziri na waneni. Sasa alipofika kule, yule ambaye alikuwa anakaribisha, anasema, mtangazaji akasema, tunamkaribisha rais, tunamkaribisha. Lilipofika tu likasaundi jina la Kingunge Ngombale Mwili. Waliposimama waziri, amesimama na Kingunge mwingine huyo, akaita tena Kingunge mwingine. Kwa hiyo tungesema, ingekuwa siasa, tungesema wakina Chambi, wakina wale wazee wote wa halmashauri kuu ni vingunge. Walikaa juzi, na mimi nikiwemo mzee mdogo, likapitisha kwamba na safari hii itumike ile ile ya kwamba hakuna uchaguzi hapa wala kutangaza siku 90. Huyu mzee Mwaisabila asereke mpaka miaka 5. Alikuwa anasema mimi nitaacha sasa hivi nawaachia. Tulipoipata tu nilimbonyeza mapema mzee. Kanuni iko hivi. Unakumbuka mzee kule, usitaje taje tena, mimi naacha nimezeeka. Hatukupi kazi ya kubeba kokoto. Haleluya. Hatukupi kazi ya kubeba gunia la kokoto. Tunahitaji tu kile ambacho Mungu amewekeza kwako. Yaani sisi tunalizika tu, tunasema ba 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 tu basi kama. Maana Mungu ameshasikia. Mzee akizeeka tangu ujana mpaka uzeeni, Mungu huwa anawekeza. Unanielewa?
Unanipata? Yaani hiyo iko kibiblia. Iko kibiblia kare kabisa hiyo. So nakumbuka Isaka. Isaka alikuwa na mtoto wake mpendwa Esau. Ilikuwa ni kanuni, yaani ni halali kabisa kwamba mzaliwa wa kwanza ni baraka moja kwa moja, na alimpenda sana. Sasa uzembe, kutokuelewa kwa Esau, akaegemea upande mmoja wa baba. Amesahau kwamba kuna mzee mwingine ambaye ni Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwa ubinadamu ameangalia kwa macho kwamba baba huwa ananyosha mkono anabariki. Akaangalia, hakuelewa kwamba kuna Rebeka naye ni mzee. Sasa kwa uzembe wake alipokataa uzaliwa wa kwanza hakuelewa ile siku ya kwamba, na sitafika sasa kwa udhaifu wa uzee ambayo kabisa hata mimi nashangaa. Unamwambia mtoto wako unayempenda kaniletee mawindo nile nishibe nikubariki. Kwa nini? Inakuja kujaje hii? Eti hata hiyo Mungu anakubali tu na inaandika. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Anaheshimu mzee aliyetembea naye kutoka. Akaenda yule kijana, fika huko, ameondoka tu hivi, Rebeka akafanya mambo, kijana, hebu njoo. Nimesikia ndugu yako anakuja kubarikiwa hivi sasa, ameenda porini, akirudi tayari baraka zina tiji kwake. Yakobo, ilikuwa ni Yakobo. Yakobo alikuwa mnyenyekevu kwa mama na kwa baba pia, maana najua kwamba urithi, uzaliwa wa kwanza, haki ya uzaliwa wa kwanza ni ya nani? Ni ya Esau, anazoea hiyo. Lakini alikuwa na mheshimu kama baba na mama. Tena pale kwa mama alikuwa na bidii, we jikoni, we kufanyaje. Mwanangu, nimesikia habari baba yako anamwasa kijana Esau, lakini mimi sipendi abarikiwe huyu. Haya mama, hatufanye hivi, chukua mbuzi, mwana mbuzi tuchinje. Ah, mama, hiyo ni laana, naweza. Nakwambia hivi, kama laana isiwe kwako iwe na Mungu huwa halaani kwa wazee waliotembea na miaka mingi. Ubadilisha mambo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa laana iwe kwangu mwanangu, ingia, chukua mbuzi hapa. Amri hilo akakatii amri hiyo. Kama ni laana ni kwa nani? Kwa mama. Ki chinja chinja chinja, kabla hajaja kijana akamtengea baba kwa sauti, babangu, mimi hapa, wewe ni nani? Mimi ni kijana wako Esau. Sauti ni ya Yakobo. Hebu sogea hapa mwanangu nikupapase. Maana ishara ni mpaka papase hapa, maana macho ameshafanyaje? Sogea hapa nijue kwamba ni Esau. Kasogea. Katega yeye mkono ambao waliwekeza ngozi ya nini? Mzee akawa sauti ni ya Yakobo, lakini ni Esau. Haya mwanangu, leta sasa nile. Mapinduzi tayari yatoka kwa mzee kwa mzee, gonga gongana ya ki baraka zikamwijia nani? Yakobo. Amen. Kwa wazee. Sasa Mwaisabila, kama nilivyotamka, hakuna uchaguzi safari hii, wala tangazo la siku 90 halipo mpaka miaka 5 tena.
Nashukuru naye aliposimama jana kwenye halaiki ya baraza kuu, nifikiri kwamba labda atakosea, akaniona haja sasa, aligonga penyewe, na halmashauri na yenyewe ikaitika. Kwa hiyo natangaza rasmi baba yetu askofu wetu mkuu Mwaisabila, mpaka kuanzia sasa tuhesabu miaka 5 ili vitu vitulie. Amen. Zimepita hiyo. Wangapi wamekubaliana na hilo?